Imemponza ndio itokea leo. Ukimwona mtu yeyote anapenda chips mwambie asiogope kupata mimba, ndio hiyo. Timu zozote za ligi kuu Tanzania bara, kama unataka kucheza na Yanga lazima utakufa tu. Kama unapenda chips kubali na mimba utapata. Kama unataka ligi kuu Tanzania bara lazima ukubali na Yanga utakufa. Tumekosa nafasi 80 katika leo. Mayele kakosa nafasi 5, Makamba kakosa nafasi 3, Aucho kakosa nafasi ngapi? Kwa timu yangu mimi sasa hivi timu yangu ni kubwa kuliko timu yoyote katika nchi hii. Ndio maana hata Geita pale mimi ndio kwa mara ya kwanza leo nimekunywa soda 20 katika maisha yangu. Na kunywa soda ya kwanza, ya pili na burudani, ya tatu, ya nne, ya tano, mpaka soda 20 kwa burudani upata leo. Pasi napigwa huku, pasi napigwa huku. Umeona Litembo Libangala, mtoto wa Mama Jenite Didi Vesti Bungumanga, mtoto kutoka Kongo, kapiga pasi zote, pasi za rangi yote, kapiga nyeusi, kapiga nyeupe, kapiga blue, kachoka sana, kapiga nyekundu kama ya Simba ile. Libangala Litombo huyo. Pasi zote za rangi zote huyo.
Sawa, tumeshuhudia matokeo ambayo ni Yanga wameshinda kwa goli 1-0, lakini tuzungumzie kipindi cha kwanza Yanga wanashambulia sana, kipindi cha pili wana defense. Nini tatizo?
Au ukiniambia kipindi cha kwanza Yanga na kipindi cha pili na defense, kipindi cha pili sisi tumetengeneza nafasi 8 za wazi. Kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi 6 ambazo zimeonekana. Ukiniambia na defense nipe kwa statistics, kwa takwimu, kwa sababu Yanga kipindi cha pili imekosa nafasi 8 za wazi clear. Yanga kipindi cha pili ndio imecheza mpira mzuri kwa kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza Yakuba kwa pembeni anakosa magoli ambao sio sahihi kama kipindi cha pili. Kipindi cha pili tumecheza vizuri zaidi. Na kocha huyu mimi nasema kwa huyu ni profesa. Alivyoingia Mauya sasa ndo katuliza timu. Akawa anapiga hivi pa, anapiga pa, anapiga pa, anapiga pa. Yeye ndio anatakiwa ndo mpira wenyewe. Hapa Mauya anacheza leo tu. Mauya amecheza leo. Mechi ijayo yupo Mukoko Tonombe. Umenielewa? Jana kweli. Hao waseme wote hawa. Mauya amepiga pasi ngapi? Kapoteza.
Mauya wapi? Mauya kapiga pasi moja. Kipindi cha Mauya kapiga, yani pasi ya kueleweka. Mauya kapiga pasi moja, pasi ya kueleweka. Mauya kitu gani wewe? Mauya nini?
Sisi tunataka tuangalie timu yetu.
Bora angeingiza Yusufu Asumani kipindi cha pili.
Yusufu amalisha mpira wewe unatuambia Mauya afanya nini?
Yusufu Asumani. Yusufu ameingia kipindi cha pili ametubadilisha, hata si mashabiki tulikuwa hamna.
Bado Mauya anatukosti sisi.
Mauya wa nini? Mauya wa nini? Wewe unakuja kumtetea Mauya?
Nini ambacho kocha angeongeza pale ndani ya Yanga ili iweze kupata matokeo?
Yusufu Asumani yule dogo tu mtu wa biashara angeingia kipindi cha pili mwanzoni, hata Yakuba alikuwa pumzi ishamkata Yakuba kipindi cha pili.
Na kitu gani ambacho ukiona katika msimu ujao, labda mchezo ujao, pengine kocha afanye nini? Mabadiliko awe anafanya kitu kipindi gani, na first 11 aweze kuipanga vipi ili Yanga afanye vizuri?
First 11 ya leo mimi mbona ilikuwa nzuri tu. First 11 ya leo hii hata hii ikiendelea tutapata matokeo. Kwa
Ila nini sasa afanye pengine katika sababu zake unaona?
anapofanya sabu haya anaangalia kama Faridi yule dakika 90 haziwezi. Faridi anakata upepo mapema. Huyo Yakuba naye anatakiwa anatokea sabu, Makambo anaanza, Yakuba anatokea sabu.